Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ineno ima. Haleluya, msalaba ndio asili ya mema, ikatua mzigo hapo hapo. Uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, ikatua mzigo hapo hapo. Uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Funika tu macho yako nikuombee mchana wa leo. Kwa hapo unasema, Bwana, nimelisikia hilo neno. Kufa najua nitakufa, lakini sitaki kutoka hapa pasipo kuupokea wokovu wako. Unasema uko tayari kumpokea Yesu. Nyosha tu mkono wako pale ulipo na kuvoyera hori hotu, ili Mulungu akadime kukuokola vyero wende mudzini ukala kiumbe kisha, gakare ugariche haha, wende ukikala kiumbe kisha. Nyosha tu mkono wako. Asante Bwana kwa mikono hii ninayoona. Nyosha tu, maana wokovu ni wako, vikifika kavinakufikira na mwandziyo. Asante kwa mikono hii Mungu. Asante Bwana kwa mikono hii. Naomba tuombe pamoja na wapendwa hawa. Sema, Bwana Yesu. Sema tu kwa sauti, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Mchana huu wa leo nachagua kulikubali neno lako. Nisamehe dhambi zangu nilizotenda kwa kujua na kwa kutojua, na kuanzia leo nifanye kuwa wako. Yesu Kristo, Yatakase maisha yangu.
Amefungua. Ngoja tu kidogo.
Kwa jina la Yesu naokoka na kuamini. Amen. Baba, ninakushukuru kwa wema wako. Asante kwa wapendwa hawa wote ambao wameinua mikono yao kuliitikia neno lako. Kipekee niombe Mungu kayaguse maisha ya mtu, maana neno lako limetufundisha kwamba kuna furaha kubwa mbinguni juu ya mwenye dhambi mmoja anayetubu kuliko 99 wasiokuwa na haja ya toba. Wabariki wapendwa hawa wachache ambao Bwana wamelipokea neno lako kwa ishara ya kuinua mikono yao na kukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi. Umetufundisha ya kwamba kila atakayekiri, akukiri wewe kuwa Bwana, ataokoka. Na waokolewe wapendwa hawa na wafanywe upya maisha yao. Kwa jina la Yesu Mwokozi tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Patie Bwana sadaka nzuri ya makofi tu unapoketi. Niombe kwa unyenyekevu tukae. Nipende kuita anayetupatia vote of thanks ili aje hapa mbele atupatie vote of thanks, kisha baadaye tutaombea familia. Anapokuja kutoa vote of thanks, niombe wachungaji wote, wachungaji wote tafadhali, kama wewe ni mchungaji, njoo hapa karibu na mimi, maana utakuwa muda wa kuombea familia. Safari, tafadhali. Wachungaji wote tafadhali pia msiweze kujua ya kwamba hata katikati ya wimbi la simanzi bado lipo tumaini. Naomba tutafakari maandiko machache tu yatupe ukweli fulani fulani kuhusu simanzi na jinsi tunavyoweza kupata tumaini katikati ya simanzi. Na kifungu cha kwanza ni hiki tulichosoma Ayubu alipopitia hali ngumu ya kupoteza kila kitu alichokuwa nacho, akapoteza watoto, akapoteza hata na afya, na akafika mahali hata marafiki na mke pia wakamtoroka. Ayubu akapata simanzi kubwa. Lakini Ayubu kwa ujasiri anapomtazama Mungu anasimama na kusema, pamoja na haya yote najua ninaye mtetezi. Bwana Yesu asifiwe. Mpe mkono jirani, mwambie jirani una mtetezi. Nimekwambia akikataa kushika mkono wako, geukia huyo mwingine, mwambie una mtetezi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe hivyo ulivyo, kuna mtu anakutetea. Ndiyo, watu wanaweza wakakutenga, simanzi inaweza ikawa nyingi, unaweza ukapoteza vyote dunia hii, lakini nikuhakikishie mchana wa leo unaye mtetezi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Ayubu anasema, najua na nina hakika ya kwamba mtetezi wangu yu hai, na hata baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, macho yangu haya yatamtazama, maana atasimama juu ya nchi, yatamtazama yeye, na wala sitamani yamuone mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu aliweza kushinda uchungu wa kifo, uchungu wa kutengwa, uchungu wa kukataliwa, kwa sababu ya kutazama mtetezi na kuwa na uhakika ya kwamba anaye mtetezi katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana katika Ayubu 14, Ayubu anatukumbusha ukweli mchungu ambao naomba tukumbushane pia mchana wa leo, ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, na hizo siku zimejaa taabu. Ayubu 14 mstari wa kwanza. Haya, naomba mwangalie jirani kidogo, achana na hiyo simu na mambo mengine, mwangalie jirani. Muloleko kwa bushu hasa. Kala anakunukira mulamuse vichache, mwambe na uvoro wa kukwambira. Haya, gonya muze, we wazhalwa ni mut'u muche, hedu wazhalwa ni mwana mulume? Arikwenda mataniti kukuzhala we ni ani? Ni mameyo hedu ni babayo? Alikwe Jesu. Kwa vizho chuo chanena ujeri kukala mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, ya kwamba leo hii sisi sote tulioketi hapa tulizaliwa na mwana. Tunakubaliana, eh? Haya, sirikiza vikara, mup'e mukono umwambire gano maneno. Rero were ni hurekezane tu. Vikara kala wazhalwa ni mwanamuche, kiki chuo kinaamba. Haya, mulole kaheri umwambire vikara. Mwambe sikuzo si nyinji. Mwambire asikire, siku zako si nyingi. Your days are numbered. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikupe ukweli mchungu mchana wa leo. Mara nyingi wanadamu tunafurahi tukiongeza mwaka. During our birthdays, we start to sing, "Happy birthday to you." Ehe, nimepata mfuasi hapa. Yaani tunaimba happy birthday, siku ya furaha. Lakini muulize jirani, unajua kinachofanyika siku ile ya kuzaliwa kwako? Muuze ye mwandziyo, vidze unamanya cho kihendekacho? Alikwe Jesu. Miaka 10 iriyokira, were zho urizho? Miaka 10 iliyopita. Jiangalie miaka 10 iliyopita na hivi leo vile ulivyo, vinahalana? Sura zako za kwendaje? Ewa. Vyakwambiaje hivyo? Haleluya. Sikia, hesabu ya miaka ya mwanadamu, yaani mwanadamu wewe uliyeketi hapo unanisikiza leo, hauna hesabu ya kuongeza, hesabu yako ni ya kuondoa. Haya, mwambire jirani, kala mwambire giria masikiro, mwambe hesabu ya kwako kula virero ukale ukimanya ni ya kuusa. Wewe ukilala ukilamuka ni, nashukuru Mulungu dzaona siku nyingine. Kula rero galuza lugha, enda ukiamba kula virero dzahunguza siku. Alikwe Jesu. Yaani huu ndio ukweli mchungu. Kila asubuhi tunapoamka Sisi kwa upande wetu tunafurahi, ni mukuluo mimi, ni uniheshimu, ni mukuluo mimi. Wewe ukulu manye ukwendani na wewe ukulu wa kwako. Alikwe Jesu. Ndiye mwandishi wa Zaburi alilijua hili katika Zaburi ya 90. Akaomba ombi akasema, "Ee Bwana, nijulishe kuhesabu siku zangu, nijue siku zangu ni ngapi, nikajipatie moyo wa hekima." Alikwe Jesu. Ho mwisho funahenda hesabu, kaa standby. Mwambie jirani, kaa standby. Mwishoni, kwani nikisahau nikumbukizani. Tufanye hesabu hapo mwisho. Na ukiuka haha, wende ukaishi maisha ga kudzitsundza na kudzimanyirira. Alikwe Jesu. Kifo kinapokuja wakati wote, hakuna mtu ambaye huwa yuko tayari nacho, hasa kifo cha mtu unayempenda. Aidha ni kifo kinachokuja kwa sababu ya ajali, kama kifo kilichowakuta dada zetu, ama ni kifo cha ugonjwa mrefu ambao umepata mtu tunayempenda. Kifo wakati wote kinatupata wakati hatujui. Laiti kama dada zetu hao wangejua watakutana na kifo, hawangetoka nyumbani siku ile. Kifo kinapokuja, kinatupata wakati ule hatujajiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Na kinapokuja kinaumiza. Ndio maana Giriama makiamba, kifa ni kisha wakati wosi. Kila wakati kifo kinapokuja ni kipya tu. Zamani kulikuwa kuna wimbo ulikuwa ukiimbwa wakati watu wakibeba maiti, na huu wimbo ulikuwa ni mpya kila wakati, hata kala wausikira dzana, ukiusikira kaheri virero undachimbira, undachimbira tu. Muzee jirani kala anaumanya ugwirao, sindaunena kwani. Nikauimba ela nikaimba muda makaha. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inatupatia mifano mingi ya watu waliofiliwa, watu wakubwa wenye vyeo na hata watu wasiokuwa na vyeo, na mmojawapo ni Mfalme Daudi alipofiliwa na mwanawe vitani. Hata kama huyu mwanawe walikuwa hawapatani vizuri sana, utaenda kujisomea kitabu cha Samueli wa Pili mlango wa 18. Absalomu alipouawa vitani, Daudi alilia sana, akalia, "Mwanangu, mwanangu Absalomu, mwanangu, umekufaje? Mbona sikufa mimi?" Yaani Daudi alilia kwa uchungu, kumaanisha kifo kinaumiza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kifo kinatikisa mpaka kwenye kina cha moyo. Kilio cha Daudi kilikuwa kilio cha mzazi aliyepoteza mwana. Amanya Giriama maamba riri wera kwako. Yaani dude baya baya hivi, lakini hilo ndilo la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baha wambe amina tototo virero, mana andziyehu k'amadima kwamba amina. Amen. Kala u moyo, humira Mulungu arichokupa, ukihumire kwa ngira ya karakara, ili siku ya kwako ambayo indafika kumanya ni rini, ikifika, ifike nawe ukale una dheri moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu wa kifo, jamani, saa zingine unashindwa kuvumilika. Na kifo ni mpango wa Mungu, yaani Mulungu wavipanga hangu chaho. Mwanadamu alipopewa maagizo na akakataa kuyatii, Mungu alisema hivi, "Hakika utakufa." Manya kuna at'u makisikira kufa manamba, "Ah, be si mimi bure, sina haraka mimi. Kwani maisha yako mikononi mwako?" Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu, hivi tulivyo, siku moja tutaiondokea dunia. Na sijui siku yako ikifika ya kuondoka duniani, wewe utakuwa na utayari vipi? Maana ucheri wenye siku inafika. Zhaorwa hangu chaho, iliandikwa tangu mwanzo ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi. Amen. Na upige nayo hesabu, mana nehena kugonya kare. Zaburi ya 90, mstari wa 11 na 12, inatuambia siku za mwanadamu, miaka ya mwanadamu ya kuishi hapa duniani si Siku zake ni miaka 70. Akiwa na nguvu, miaka 80. Bwana Yesu asifiwe. Haya, muuze jirani, una miaka mingahi we jirani? Muulize tu jirani, una miaka mingahi jirani? Namala nikwambire utu. Akwambira, eh? Naona Mheshimiwa Harrison amepiga smile, kumaanisha ameambiwa miaka ya mtu. Haya, udzambwa miaka ya mudamu ni mingahi? 70. Akisita-sita zhomu, 80. Haya, hala yo adziyokwambiraye, uivule, tha usivule kwa 70 bule, ivule kwa 80. Gonya umuze, usere na mingahi musena? Muulize tu jirani, wewe unakaa kubakisha miaka mingapi? Na hii ni hesabu ambayo lazima uwe nayo. Na leo hii tunayoishi, twafa haraka kwa sababu ya vyakula tunavyokula. Siku hizi tumependa Royco zaidi, Royco Cube, kachakula kakipikwa mpaka katiwe Royco Cube. Kila kitu kitakachopikwa mpaka kiwekwe mafuta ya kuzidi. Na ndio maana kumetokea magonjwa ibuka mengi yanayotumaliza. Magonjwa yamekuwa mengi mno, magonjwa ya ajabu ajabu yanapeleka watu kaburini kabla ya wakati wao kwa sababu ya vyakula wanavyokula. Bwana Yesu asifiwe. Kiona ka sausage, lete. Kiona soda, teremsha tena baridi. Ukiona hiki, wachukua. Yaani hujui kujipanga na kula vyakula vyenye afya. Mpe mkono jirani, mwambie ukiuka haha ili ungezengeze miaka, kula vyakula vya kiafya. Kitambo watu walikuwa kila mchunga, siku hizi kupewa mchunga, mtoto aliyezaliwa kwa boma lenu akipewa mchunga anasema, "Ah, mambo ya mchunga na mimi hayo, ah, ah." Na ndio maana magonjwa ibuka yamekuwa mengi, saratani za kiajabu ajabu, yaani saratani zimekuweko za aina aina kwa sababu ya aina ya vyakula tunavyokula. Jamani, tutamani kula vizuri, vyakula vya kiafya, ndio hii miaka 70, 80 tuweze kuifikia. Tumeleta uchungu kwa familia zetu. Kumekuwa na gharama nyingi kuyatibu magonjwa ibuka kwa sababu ya vyakula tunavyokula. Kutibu saratani leo ni ghali mno, na wengi wetu wamekufa kwa saratani. Yaani ugonjwa tunaweza tukauepuka. Bwana Yesu asifiwe. Miaka yako ujue, unaweza ukaishi to the fullness of your life ikiwa hautapatana na hizi calamity za kawaida, iwapo utajilisha chakula kilicho bora. Nataka nimalize kwa kusema hivi. Sijui umejipangaje, maana kufa kunaza. Wakati ule hautarajii, kifo kitakupata. Cha kushangaza ni kwamba watu wanaishi maisha kiholela. Ngine manamba na kunda malia kache wehu, maana kufa kunaza, nako be kunaza jeri. Pe mkono mwandziyo mwambire kufa kunaza jeri musena. Mbona usijitayarishe mpendwa? Leo hii tuko hapa kwa sababu ya wapenzi wetu hawa tuliowapenda sana. Kesho huenda mtakusanyika kwa sababu yangu. Siku ile nyingine tutakusanyika kwa sababu yako. Maana ni maandiko yaliandikwa, hakuna mtu atakayeepuka. Na ndio maana kila dzulo uchendalala lazima uende mazoezi ga kufa. Halo? Yaani uchendalala hatha vivi fu haha, ela uchendalala tu lazima undahenda mazoezi ga kufa. Unagahenda kihizho bai? La kwanza undarya chakurya, utakula chakula vizuri ushibe. Ukimaliza kula chakula lazima utaenda kuoga. Yaani haya mambo yote hufanyiwa mwili uliokufa.
Tena uoge vizuri, ukimaliza kuoga ujipake hata mafuta. Gonya ukadzangize kitandani, angine mnavala nguo, angine mnalala vizho. Bora tu za kwenda kitandani. Ukifika mo kitandani, kala kuna kapeho, kala mtsana kuna jasho, ela dziloni kuna peho, washika shuka mwenyewe. Akala kunazifinikira mapema, ela vikifika mivuri ya kucha, undaimala, undaimala tu. Uikire, uitinye tetete, gonya uivuhe, udzigoloze mwenye bila kumbirwa ni mut'u. Unamanya ni kukala unaamba zho? Unadziamba hata mimi nami siku mwenga vindakala vivi gubu, ulale. Na hata yo saa undiyolalira k'undaimanya. Shika mkono wa jirani, simama naye, nimemaliza. Naomba nikuombee. Haya, naomba tunyamaze upande huu, tunataka kuomba. Tumemaliza, naomba tu msimame kwa taratibu pasipo kuongea ili tukaweze kuomba. Uko hapa leo, umekuwa ukiishi maisha bila kutahadhari. U haha ela lalo ndzima karihurira, lalo karipigwa ni peho kwa sababu ya uwe. Atsai mu haha? Kala u hehi na mutsai mwambe richa. Haleluya. Yaani lalo karizizima, hata wengine mashindwa ni kudzajengwa kwao, kisa na sababu ni hani? Alikwe Jesu. Mukaricha sena kuno Marafa kakudzajengwa madzumba, madzumba nako kuno kukang'ala kwende kungine. Haya.
Kwa watu wote wa Marafa, kijiji cha Marafa, wao ndio mara ya kwanza walituletea habari ya vifo za dada wetu, hasa wale wa kutoka pale Matopeni. Wako hapa? Haya. Pili, tungetoka pia kutoa shukurani kwa ile ambulance ilienda katika pale palitokea ajali. Ilikuwa ni ambulance ya county, na bahati mbaya walipofika pale, dada zetu walikuwa tayari wameaga. Natoa shukurani kwa Kilifi Level 4 Hospital, Level 5 Hospital, kwa sababu pale ndio madada zetu walipopelekwa na pale kukafanywa postmortem. Nashukuru sana Daktari Ogola. Pia tunashukuru walimu waliokuwa wana mkutano pale Kilifi, hasa Bwana Moses Nzai, ndio alikuwa first call na akakimbia Kijipwa kupiga ripoti kuhusu vifo vya dada zetu. Pia ningependa kutoa shukurani kwa askari Bwana Maua, yeye ndiye alitusaidia hadi kutuongoza hadi postmortem ikamalizika. Na pia ningependa kutoa shukurani kwa wafanyikazi wote wa Treasury Malindi. Pia shukurani iende kwa Wamwangore wote kutoka Garashi na Mikuyuni. Ningependa pia kutoa shukurani kwa MCAs wote walio hapa, hasa MCAs wa Marafa na Garashi kwa msaada wao. Pia ningetoa shukurani kwa Mount Kenya University Students Union na kwa ujumla kwa Mount Kenya Management. Ningependa pia kutoa shukurani kwa Mheshimiwa Aisha Jumwa kwa msaada aliotupatia. Ningepea pia asanti kwa Mheshimiwa Harry Kombe, yeye ametubeba si tu, lakini kila tunapopata na shida yeye huwa anatusaidia. Asante sana mheshimiwa. Pia ningependa kutoa shukrani kwa Bwana Gavana Mung'aro. Punde tu dada zangu alipopata habari, Alinipigia simu na akanipatia pole. Yeye ndiye alitusaidia kutoa mili kutoka Kilifi hadi Malindi, na pia alitusaidia sana kwa matayarisho haya yote. Ningependa pia kupeana shukurani kwa Egerton University, hasa wale walihitimu mwaka wa 1996. Pia msaada wenu na maombi yenu tumepokea. Pia ningetaka kutoa shukurani kwa wanafunzi wa Nairobi University, I mean, sorry, Nairobi School wa mwaka wa 1990. Asanteni sana kwa msaada wenu. Ningependa pia hapa kumtaja Bwana Martin Mwaro, ametusaidia sana kwa haya matayarisho ya mazishi ya dada zetu. Ningependa pia kutoa shukurani kwa gavana wa Mombasa, gavana pia wa Homa Bay, na kwa ujumla wageni wote waheshimiwa ambao wamefika hapa. Na mwisho, sio mwisho, ningependa pia kutoa shukurani hasa kwa kanisa la ACK. Najua wachungaji wenu wamekuja hapa, si ACK peke yake, lakini napenda kuwashukuru kwa sababu tangu siku ya kwanza tulikuwa nao kutoka Kilifi, tukaja Malindi, tumekuwa nao na ibada kila siku. Na kwa ujumla watu ni wengi wametusaidia, kama sijataja jina lako pole. Lakini ningependa kutoa shukrani kwa wakazi wote wa Marafa, kwa Magarini constituency kwa ujumla na Kilifi, kwa sababu hapa nimeona watu wengi kutoka kwa kila sehemu ya Magarini. Tunashukuru sana na hatuchukulii hilo kama ni kitu ya mzaha. Mungu atambariki. Asanteni sana.
Asante sana. Niombe sasa kwa unyenyekevu sana familia nyote, tafadhali mje hapa mbele ili wachungaji waweze kuwaombea tunapomalizia na kuelekea maziarani. Familia tafadhali karibuni, tuje hapa mbele ili tuweze kupata maombi, kisha baadaye mtakuwa na nafasi ya kutazama mwili kwa mara ya mwisho, kisha tuweze kuelekea maziarani. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweke limetukuka jina lake Yesu. Naomba tufunike macho, wachungaji tafadhali mtamke neno kwa ajili ya wapendwa hawa, mwafunike na uwepo wa Mungu, kisha baadaye askofu hapa atatumalizia kwa maombi.
Asante.
Asante, asante. Tunaenda kuomba sasa, tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, muumba mbingu na nchi, mwenye uwezo na mamlaka yote, kamuumba mwanadamu katika ulimwengu huu, na mfalme wa ajabu, tazama wewe umekuwa mlinzi wa mwanadamu, na Baba ukampa kikomo, ukasema ya kwamba Baba, hakika hatutavuka siku ile ambayo Mungu umeiweka. Ndiposa tazama, siku ya leo tumekusanyika hapa mbele ya umati huu, mfalme wa ajabu, kwa ajili ya kuwashindikiza wapendwa wetu. Hivyo Baba, tunaomba ni kwa ajili ya wapendwa ambao wameenda kuachwa na ndugu zetu hawa. Baba, ninawakabidhi mwako mikononi, mfalme. Simama pamoja nao Bwana, ukawashike na mkono wako Baba wa kuume, ili Mungu hata wanapokaa katika nyumba zao wakakuone wewe mfalme wa ajabu katika maisha yao. Ninachojua ni kwamba mwovu shetani anaweza kuja tena na kuchukua kile kiwiliwili na kuanza Baba kuwatatiza watu wako. Baba, tunakataa hizo hila zikaweze kushindwa na ni katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninawakabidhi mikononi mwako, washike Baba na mkono wako wa kuume, maana wewe ndio mfariji wa ajabu. Sasa Bwana, kawafariji katika maisha yao. Ninaamini ya kwamba Mungu unatusikia mchana wa leo, na Baba utaenda na kutenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kuamini.
Asante. Band, mtatusaidia kuimba wimbo Kazi Yangu Ikiisha, wakati familia wanapotazama mwili kwa kifupi, tukisaidiwa na wachungaji hapa.
Kaburi. Ni baadhi tu watakaoenda, ni familia pekee. Wale wengine tukae wanne wanne, tusiondoke kwa tent, tusiondoke kwa mahema, kaeni wanne wanne. Hawa ambao wako hapa ndio wataelekea upande wa kaburi, wale wengine kaeni vile mlivyo. Asanteni. Wale Mount Kenya University tafadhali wafike hapa pamoja na ule security ndio watabeba mwili ama miili kuweza kuelekea maeneo ya kaburi.
Naomba kwa heshima sote tuweze kusimama tunapoagana watu hawa. Sote tusimame ili tuagane na wapendwa wetu hawa. Tunyamaze tafadhali. Nimesema watu wasimame. Tuinamishe vichwa vyetu kwa dakika moja tu, tuwakumbuke wapendwa wetu hawa.
Kuna mnatopiga hizi guzi.
E Bwana, pokea shukrani zetu na utujalie kuwakumbuka wapendwa wetu hawa Penina na Elina waliotuacha katika majonzi, katika furaha tulibarikiwa kuwajua na kuishi nao kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Na sasa tuwajalie, e Bwana, sisi tulio hai daima tukumbuke ya kwamba maisha ni mafupi mno. Kwa hiyo tusaidie ili kila siku tufuate nyayo zako, tukitumia vyema talanta zetu tofauti tofauti na kuishi vyema siku zetu, maana hizi ni siku za mwisho zote. Tujaze neema ya kuweza kukabili mambo yaliyo mazito katika maisha yetu na kuwa makini tunapofurahia yaliyo mema, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Na sasa Mungu wa faraja zote, katika upendo wako usiokoma na rehema zako kwetu sisi, wageuza giza la mauti kuwa pambazuko la maisha mapya. Wahurumie watu wako wa familia ya wenda zake hawa katika huzuni zao, uwe kimbilio lao na nguvu yao, ili wainue kutoka giza la majonzi haya hadi katika amani na nuru ya kuwepo kwako, kwa Kristo Bwana wetu. Na sasa Penina na Elina, malaika wawaongoze kufika paradiso, mashahidi wa imani waje kuwapokea na kuwapeleka katika mji mtakatifu Yerusalemu mpya ya milele. Kwaya ya malaika wawakaribishe mahali ambapo Lazaro si maskini tena. Muwe na mapumziko ya milele dada zetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi tu nafasi zetu.
Wakichoka wasema wanaenda na hiyo nyimbo yao.
Itakuwa na shida, afadhali
Tafadhali funge majeneza tafadhali.
Wamerusha ile ya kuangalia mwili sasa.
Sema hiyo mazishi ya last week tulikuwa wengine huko Matano Mali.
Asanteni.
Ibada ile nani ilianza hiyo mazishi, mwili haukutolewa mpaka chumba cha kuingia. Ndio kaletwa hapo nani.
Tafadhali watu warudi nyuma. Warudi kabisa nje. Tunaomba watu warudi nje kabisa. Hatujaitisha watu kwa kiwanja. Watu watoke kwa kiwanja tafadhali.
Watu watoke hapo.
Panganeni hapo. Haya, band tafadhali, tuende elekea maziarani sasa.
Toeni nafasi hapo tafadhali, nafasi itolewe hapo. Tunataka mlango ukiwa wazi, watu watoke hapo sasa hivi. Tokeni hapo tupate nafasi ya miili ipitishwe. Tafadhali watu waondoke barabarani, tunataka nafasi hapo za kupitia.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri nakuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu nimwache aende, rafiki yangu kipenzi aende.
Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Hili limeniliza sana,
Limeniliza Baba,
hili limeniumiza sana, awamu hii sana.
nimeumia, nimeumia Baba
Mungu wangu nisaidie. Ona nahisi umeniacha sana, umeniacha sana, hili nimeumia sana, nimeumia nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie. Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena?
Namba roho zenu zikwe hatu hadzo. Zawadi na Neema Hundengene, Eric na Francis k'ahuna ra kunena. Aya, mulamuseni mwene we kuko, kisha mwendere kuoya kwa amani. Penina we, yuno mwanao ni dei ahendedze, achere nyuma msena yuyu. Aya, Mulungu mpe nguvu. Mulume o Glenn anarira, k'una ra kunena. Elina, Mwangalaza, enye were munaishito kwa Australia, kwamba unadza mudzini, kumbe unamulaga mwandziyo.